Shilingi ngapi?
Kwa unamaanisha unataka uiuzie serikali? Yaani mwili wako uiuzie serikali kweli?
Atu serikali nayo inauziwa. Kwani si mwili wangu?
Kwa shingapi? Yaani kwa shingapi hadi uiuzie serikali mwili wako? Kwa shingapi?
Hivyo ukiniona mimi naweza kukupa bure. Hapo ongezea serikali. Mtu mkubwa namna gani? Lazima ukihitaji unipe kwanza hela, mengine yafuate.
Mimi hapa nina shilingi 5,000, sawa? Nina shilingi 5,000. Tunaenda huko tufanye shughuli zako. 5,000 nitakupatia baada ya kumaliza. Tunaenda kituoni ukatoe maelezo ni kwa nini unauza mwili wako, ukatoe maelezo huko kituoni, kwa sababu kuuza mwili kiserikali kwanza ni dhambi, hata kwa Mungu ni dhambi, sijui unaelewa? Kwa hiyo tukimaliza shughuli zetu tunaenda kituoni ukatoe maelezo.
Ah, kaka.
Niko serious. Na tufanye micheketo cheketo yetu humo ndani, tukimaliza kituoni ukatoe maelezo kwa nini unafanya hivi.
Okay, basi twende.
Unacholingia nini eh? Kwa hiyo ina maana umekuja katika kilinge changu kulalamika, kuona shida, biashara zako haziendi, umeamua kunichinjia baharini, si ndio hivyo eh? Eh? Nimezurura mtaa mzima, nimevaa miwani ili watu wasinijue eh? Leo hii unanichukulia simple, si ndio hivyo eh? Eh? We ni mwanamke gani usiotaka kuelewa, alafu ni mwanamke mzuri unapendeza eh? Leo hii unataka kunichinjia baharini. Mimi ni mchawi naagua na kupoza, sijui umenielewa eh? Eh? Mtaa mzima wananifahamu. Chunga dada, nisije nikakuweka katika kilinge eh? Nahisi unanielewa eh? Chunga sana hilo jambo, umenielewa eh? Nahitaji pesa yangu ina wiki sasa, fanya haraka, sijaja muda kupoteza hapa eh.
I'm climbing every mountain and swim every ocean just to be with you. A picture broken. Oh, 'cause I need you to see. And what there is. I'm coming every mountain,
Hebu subiri kwanza. Kwani una shilingi ngapi?
swim every ocean.
Nimekuuliza una shilingi ngapi?
Mimi kama nilivyokuambia mwanzoni, sina hela. Mimi ni msanii wa Bongo Flava, pia ni mwandishi wa nyimbo. Kama unakumbuka vizuri, mara ya mwisho baada ya kukutana na wewe uliniambia na wewe ni msanii, ukahitaji mimi nikuandikie ngoma. So ndo nimetoka mtaani kwangu nikaona nije mtaani kwako hapa unipe hata advance, sijui wanasema advance, nusu mshahara nikuchoree ile ngoma. Au hujasikia vocal hizo mtoto eh? Hujaenjoy na vocal?
Kwa hiyo umekuja una hela. Haujui kazi yangu?
Mimi najua unachokifanya na ndio maana nimekwambia Hiyo advance unaweza ukanipatia hata kwa hicho unachokifanya, si ndio? Afu mwisho siku nikakuandikia ngoma kali ya mapenzi ya kusisimua.
Sasa nimejua unachokihitaji. Kama unataka tuingie ndani nikutekelezee unalolihitaji, au unasemaje?
Haina shaka. Unyama.
Ah, wewe bwana, kwa nini unafanya hivyo kwa nguvu? Mbona hatujakubaliana hivyo?
Ah, naje tulia basi, tulia basi. Kwani vipi babu?
Bwana, mtulie nini mtu mwenyewe ni kwanza mimi nilijua una kibamia, alafu mwenyewe yani huku juu yani umenielemea kwanza, yani mzigo mzigo.
Sikia basi, sikia. Ngoja, ngoja. Tubadilishe style. Turahisishe, tubadilishe style.
Jamani, bwana mimi naumia.
Unaumia vipi wakati ushakula hela yangu? We babu vipi? Basi nigie hela yangu, nigie hela yangu basi.
Tena kupaje hela yako wakati ndio hivyo tena
Basi geuka basi, geuka, changamka basi. Geuka hivi. Geuka basi kwa huku.
unaniumiza.
Geuka kwa hivi. Geuka basi kwa hivi. Geuka kwa hivi. Inua kwa mguu kwa juu kidogo.
Ah.
Inua mguu kwa juu basi.
Tayari. Bwana fanya haraka haraka umalize bwana, mimi nimechoka. Ah.
Nimalize vipi wakati nimetoa 20,000? Tulia basi.
Sharu. We Sharu. Mbona haraka haraka? Mimi mwenzio hela ulionipa haijanitosha. 20,000 mimi hainitoshi. Kwanza mwanzo nilijua una kibamia, nilivyoona mwili mkubwa nikajua yani bao moja tu chali. Matokeo yake yani uko ndani da. Niongeze hela 20,000 hainitoshi mimi.
Hivyo una akili kweli wewe? Kabisa unazungumza ni kuongeze hela. Babu nikwambie kitu kimoja, hiyo 20,000 unavyoiona hapo, mimi nikiingia mitaa katikati hapo Kinondoni, Temeke, tukija hapo Buguruni, mimi nampata demu kwa 2,000 tu mpaka asubuhi. Wewe unaongea kitu gani? Ina maana wewe hapo nataka nikuulize swali moja. Unapokuwa unauza huo mwili wako, si ndio? Kumuuzia mwanaume, unamwangalia mtu kwamba jinsia yake kubwa au ndogo, unafanyaje? Maana mbona sikuelewi ujue. Usizungumzie vitu ambavyo mimi sivielewi.
Babu 20,000 hainitoshi, naomba uniongeze hela. Kwa mtiti niliokutana nao uko ndani sio wa kitoto. Ha? Niongeze hela.
Sasa huo mtiti mtiti gani? Hata jasho hujatoka babu. Hem, jiangalie una jasho. Mtoto hata jasho huna, unasema mtiti babu. Acha mambo yako bana. Au nikupokonye hiyo hela yenyewe afu nione mimi mafia au sio? Sababu sasa hivi mafia tu weupe ujue. Yale mambo ya zamani tu mwenye sura mbaya si ndo mafia. Sasa hivi mafia ndio unaweza kunikuta mimi samboi nini udevu, una nini umemwagika nini? Eh? Takuzingua ujue. Wewe vipi babu?
Mimi ni mwathirika wa ukimwi. Na hii kazi yangu ninayoifanya haimpendezi Mwenyezi Mungu. Na hata shetani vile vile pia haimpendezi. Nimekuwa nikiua watu wengi kwa gonjwa hili la ukimwi. Lakini ndo kazi inayonipa kula, inanipa kuishi. Ndipo ninapopategemea. Haya maisha ya sasa hivi yamekuwa maisha magumu sana kwa upande wangu. Bila kufanya umalaya siwezi kuendelea, siwezi kupata chakula. Nitaishije bila kufanya hivi?
Tamani moyo ungekuwa na zipu nikufungulie ndani uone jinsi mrembo ulivoniteka na malavidavi nayo yone. Uzuri wako oh, unanipa wasiwasi, nahisi kama utanipiga kibuti. We mrembo unateka akili yangu. We wananiita Sharukaniwavingunguti wanangu, na mimi mwenyewe naimba vile vile. Kama hiyo mistari ushawahi kusikia kwa msanii yoyote mlete hapo. Kudada deki. Yes. Wananiita Sharukaniwavingunguti kama unavyoona hapo Bongo Hood TV. Usisahau kulike, kushare, kucomment, kusubscribe. Mimi niko hapa mtaa huu. Mambo yetu ni yale yale. Kija Najma, tukitoka Najma ni watoto. Acheni ushamba huyu. Ngumi tunaziweza. Tunapigana kama tuna akili nzuri sisi. Sone vitambi hivi ukajua mkachukulia poa, tutakimbizana kwenye misitu mu. Jibuni basi. Eh bana, poa bwana, nilikuwa nazungumza na mashabiki zetu. Ya wananiita Sharukaniwavingunguti. Hii inaitwa Bongo Hood TV. Like, comment, share, subscribe. Shaelewa? Tuna series ya Najma sasa hivi. Tuna filamu tunazo ambazo tunarusha kila baada, nadhani kila mwezi tunaweka filamu moja. Kwa hiyo karibuni sana, tuko pamoja. Nawapenda sana mashabiki zangu. I love you so much.